Mkubwa, simanzi zimejaa kila pembe ya nchi. Msiba ambao umemgusa kila mtu katika nchi hii, lakini waandishi wa habari ni miongoni mwa watu ambao wameguswa, kwa sababu wao walikuwa wanafuatilia toka mwanzo alivyoteuliwa, alivyochaguliwa mpaka alipokuwa anabadilisha uchumi wa nchi na kufikia uchumi wa kati, kitu ambacho kiliwafurahisha sana Watanzania, lakini kiliwaudhi sana baadhi ya watu ambao wanachukia nchi ya Tanzania, ambao hawapendi maendeleo ya Tanzania. Leo bahati nzuri tu ni fursa kuwa na mwandishi nguli Abubakar Liongo. Kama mnavyojua, Abubakar mmemsikia kwenye sauti yake kwenye redio tofauti za ndani na nje, lakini leo amekuwa amewajibika kuwa na sisi kuona hali ilivyo, jinsi gani tumeupokea huu msiba wa Dr. Joseph Pombe Magufuli. Lingine hivi kwamba bahati nzuri kwamba leo tuna Abubakar wawili hapa. Mmoja ni Dr. Abubakar Rajab, yeye ni mkufunzi, mwalimu katika mambo ya habari, lakini amefanya kazi kwenye vyombo kwa muda mrefu na sasa yupo anafundisha tasnia hii huko chuo cha waandishi kilichokuwepo Morogoro. Mimi ni Hassan Mitawi. Kwa muda mrefu nilikuwa kwenye tasnia hii habari nikiwa kama mkurugenzi mkuu wa Zanzibar Broadcasting Corporation, lakini pia ni miongoni mwa waanzilishi wa television muhimu Tanzania ikiwemo television ya TBC, Tanzania Broadcasting Corporation. Tusisahau pia tulikuwa na television ya kwanza ya binafsi Dar es Salaam ikiwa CTN, na ile bebe nilishiriki kwa katika nikiwa na wenzangu ambao tumeshiriki, tumeshikwa na msiba huu mkubwa ambao kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania imeondokewa na rais akiwa madarakani. Liongo, umeupokea vipi msiba huu kama mwandishi wa habari?
Kwa hakika kama mwandishi wa habari, kama walivyokuwa waandishi wengine wa habari, huu ni msiba mkubwa na mzito, na unakufanya usipokuwa makini hujui ufanye vipi, kwa sababu kama ulivyosema, hii ni mara ya kwanza taifa kupata msiba mkubwa wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yuko madarakani. Zanzibar mliwahi kuguswa na rais marehemu Mzee Karume, lakini yeye alikuwa si rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hii ni tukio kubwa kabisa samahani, la kwanza kutokea. Sasa katika sekta, katika tasnia ya habari, kwa hakika ni changamoto kubwa sana, kwa sababu sisi wanahabari ndio ambao tuna set agenda, tunaiweka nchi, tuna nafasi kama wanavyosema kwamba huu ni muhimili mwingine wa utawala. Tunaiweka nchi katika namna ambayo kweli inaona huu msiba ni mzito, au tunaweza tukateleza tukafanya hivi. Kwa hiyo kama mwanahabari, hili ni tukio kubwa ambalo linakufanya ufikirie sasa nini haswa mtazamaji, msikilizaji wangu, msomaji wangu anatakiwa akipate kuhusiana na msiba huu mkubwa kabisa.
Dr. Abu, unajua sasa ilikuwa kama wiki mbili Watanzania walishikwa na hofu, hofu ambayo imesababishwa sana na vyombo vya habari. Kuna watu waliosema kwamba mheshimiwa alikuwa ameugua na kupelekwa Nairobi, na vyombo hivyo baadaye vikatangaza kwamba mheshimiwa kaondoka Nairobi kapelekwa India, Apollo. Unajua vyombo vyetu vimekuwa kwamba ni vyombo vinaweza kwamba vinaongea kilichokuwepo, lakini vile ni vyombo ambavyo saa nyingine vinaongea chochote ambacho ni kinakiuka maadili. Unaweza pengine ukaongea chochote kuhusu tabia hizi za vyombo vyetu, kuongea chochote tu ambacho hata kisichokuwa sahihi.
Ni sahihi kabisa. Kwanza naomba nichukue nafasi hii kutoa mkono wa pole kwa familia ya rais wetu mtukufu John Pombe Magufuli pamoja na Watanzania wote kwa jumla, aweze kutupa nguvu na subira kupita ili kuweza kuhimili msiba huu. Unachosema ni sahihi kabisa. Hata ukifuatilia vyombo vya habari, hususan habari vya nje ya Tanzania, na kuna vyombo vile vya habari vingine vya mitandao ya kijamii, ndio vilikuwa vinaongoza sana katika kupotosha hizi taarifa ambazo zipo. Lakini tunajua kwamba marehemu alikuwa na wapinzani wengi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hilo swala lilikuwa lazima litokee, na bado watachukua fursa hii kuendeleza kupotosha, kwa sababu lengo ni hilo, kupotosha umma wa Tanzania, ili pengine wana ajenda zao za siri. Kwa hiyo wataendelea kufanya hicho kitu. Na kwa kipindi chote hichi cha wiki 2 mpaka 3 walikuwa wanatoa taarifa ambazo sio rasmi, haijulikani chanzo chake ni wapi. Hawakufuata hata ile miko ya uandishi wa habari kwamba nini kinatakiwa kifanye ili kutoa taarifa kama hizo. Taarifa kama hizo hawezi kutoka kwa mtu wa kawaida ambaye anaendesha mtandao, blog au nani. Hizi taarifa kama hizo kwanza kwa taarifa rasmi. Na hata kama mfano serikali iliamua kuchelewa kutoa hizo taarifa, basi wao walikuwa wafahamu kwamba kuna vitu ambavyo lazima uvitizame mwanzo kabla kuanza kuvamia na kutoa taarifa ambazo si sahihi. Lakini sasa tukumbuke kwamba viko vyombo habari ambavyo vinaendeshwa kipropaganda na lengo lake ni kuipotosha jamii kwa makusudi, na kutumia fursa kama hii kuweza kuichanganya jamii ni moja ya mbinu hizo za propaganda ambazo zinafanywa. Kwa hiyo vyombo vya habari vinatakiwa viangalie, viwe waangalifu katika masuala kama haya.
Liongo, unajua kama ulivyosema kwamba vyombo vinaweza kusaidia kuonyesha njia katika nchi, na ukifuatilia hizi taarifa zilizokuwa zinatolewa za kuhusu Dr. Pombe Magufuli, unahisi kweli vilikuwa vimefuata maadili ya uandishi?
Kama alivyosema dokta, kwa hakika unaweza ukapewa taarifa kwamba kuna hiki na hiki na hiki, lakini huwezi kuipeleka ile taarifa mpaka uithibitishe na chanzo ambacho kinahusika na lile tukio. Tumeona vyombo vya kimataifa vyenye kuheshimika sana duniani vimepokea hii taarifa, vikawa vinatangaza, lakini nadhani kwamba vilitakiwa kwamba, maana ule ulikuwa ni uvumi kwamba kuna hili limetokea, kuna hili limetokea, lakini bado wenyewe serikali ndio, kwa sababu ni tukio kubwa la kiongozi wa nchi unasema amefariki, ilitakiwa kwanza upate uthibitisho kutoka katika ile nchi, pamoja na kwamba ule ulikuwa ni uvumi. Nilikuwa nataka nikumbushe hapa kitu kimoja. Marehemu Mheshimiwa Rais John Magufuli alikuwa katika siku zake hizi za mwisho, katika moja ya mikutano aliwanyoshea kidole wasemaji wa serikali, haswa wizara, akaambiwa msikalie habari, toeni taarifa. Na uhakika kabisa hapo alipo, kama kungekuwa na miujiza akanyanyua shingo yake, angewakemea kwamba kwa nini hawakutoa taarifa kuhusiana na yale uvumi uliokuwa unasemwa kwa tukio kubwa kama hili ambalo likawaifanya watu wakawa wana wasiwasi, lakini kwa hakika hawakuitendea. Mimi kwa mtazamo wangu katika kihabari sidhani kama ilitendwa haki kwa habari ambazo zinatolewa bila upande wa pili ambao ndio unahusika kuthibitisha au kukataa.
Dokta, unajua Abubakar hapa amesema kwamba ilikuwa vyombo vinatoa uvumi zaidi, lakini uvumi ule unawezekana umetokana fikra ambazo aidha chuki ambazo zilifikiria kwamba hata Dr. Pombe Magufuli kuwepo kwake katika uhai na kuendesha nchi hii ni kuwanyima fikra wao kuja madarakani. Sasa unajua katika vyombo vyetu hivi tunajua tunaongozwa na maadili, lakini vile vile tunaongozwa na misingi ambayo unatakiwa uwe objective. Nasema kiasi gani kama mwalimu umeweza kuona hili jambo katika matangazo hayo?
Nilichokiona kimoja, Ni kwamba vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vinalingania maslahi ya upinzani ndivyo vilikuwa mstari wa mbele kutaka kuweza kuharakisha utoaji wa habari. Lakini mara nyingi chimbuko la habari kama hizo vumbi huwa zinatokana na kile kitu kinaitwa leakage, kuvuja kwa taarifa katika watu ambao wamo katika. Kwa sababu wakati mwingine serikali huwa inatumia busara wakati gani itangaze kitu ambacho pengine ni muhimu kwa nchi. Kwa hiyo kuna taratibu zinatakiwa zifuate mpaka utapotoa taarifa kwamba kila kitu kimekamilika, kiko sawa. Na kitu kingine kwamba kuna habari zingine ukiziharakisha unasababisha hofu katika jamii. Kwa hiyo busara huwa mara nyingi zinatumika kuchelewesha kidogo au kukaa kimya. Kukaa kimya ni means of control vile vile. Lakini sasa kwa sababu vyombo ambavyo vilikuwa vinatarajia kuona kwamba Tanzania isikae sawa kwa kipindi hichi kwa sababu ya maslahi ya watu fulani, vilikuwa vinaharakisha kutoa ile habari ili kuweza kukidhi yale mahitaji yao ya kibinafsi. Lakini mara nyingi utaona kwamba vinajaribu kuakisi yale matarajio yao katika vita vya kiuchumi, vita vya kisiasa. Kwa hiyo ndio maana kwamba vyombo vya habari vya upinzani vilikuwa tayari vinahisia kwamba panataka huyu mtu aondoke ili fursa nyingine ije. Kwa hiyo lazima wao ndio watachangamkia ile swala kwa haraka ili na wao wapate kuanza kutumia mikakati yao ambayo ilobaki waitekeleze kwa lengo lile ambalo wameshalikusudia, wameshaliona mapema, kwa sababu tayari inaonyesha walipata leakage fulani. Kwa hiyo walikuwa, kwa sababu ulikuwa vinatamka wazi, rais yuko hali fulani, rais yuko hali fulani, yaani ulikuwa unajua kwamba kuna leakage pahali ambazo wao wanapata na ndizo wanazotumia kuweza kuleta chaos katika jamii.
Nitaka niongezee katika hili mwenyekiti. Marehemu Rais Magufuli alikuwa ni mkali. Yeye ilikuwa kauli mbiu yake ni uzalendo, na alishazungumza kwamba sawa, uhuru wa vyombo vya habari uwepo, kuwe na uhuru, lakini lazima kuwe na mipaka, na ni kawaida, lazima kuwe na mipaka, na haswa kuweka uzalendo mbele. Nadhani kwa sababu hawa walikuwa wanaeneza kwa kiwango kikubwa uvumi uliokuwepo kwa tukio kubwa kama hilo, kifo cha rais wa nchi. Sidhani kama wangekuwa na spirit kwamba wao wangekuwa ni wazalendo, wangefanya subira mpaka serikali ithibitishe. Imethibitisha sasa hivi kwamba tukio limetokea, imekuja kueleza, lakini wao walichokisema kilikuwa ni tofauti na hiki. Kwa hiyo nakubaliana na wewe Dokta kwamba watu wanapopata ile harufu kidogo wanaweka mbele zaidi maslahi na mtazamo wao zaidi, na ndio maana unaona vyombo vyetu nadhani havikuchukua. Na hii teknolojia sasa hivi ambayo inatoa uhuru kwa kila mtu mwenye akili yoyote ile kuweza kusema anachokitaka bila kuzuiwa, nayo inachangia saa nyingine kuweza kupotosha.
Ni kweli, naomba niongezee kwamba sasa hivi kutokana na hii teknolojia ya mawasiliano hususan mitandao ya kijamii imetoa mwanya kwa wale ambao hata sio majournalist, yani si waandishi ambao wanatambulika kimaadili, na wao wamekuwa waandishi wa habari. Lakini sasa mara nyingi hawa hizi social media zimetengenezwa kwa lengo la propaganda, kwa lengo la kwamba wawatumikie wale ambao wamekubaliana kwamba watimize maslahi yao ya kisiasa ya aina fulani. Kwa hiyo mimi sikushangaa sana kwamba hizi taarifa zimeanzia kwenye mitandao ya kijamii zaidi kuliko kunako vyombo vya kawaida vile traditional, kwa sababu kwenye traditional kuna maadili, lakini kwenye mitandao ya kijamii hakuna maadili, na hili ni tatizo moja kubwa sana. Si kwa sababu ya hii tu ya msiba huu uliokuwa nao, hata kwa mambo mengine ya kisiasa, wakati wa kampeni unaviona vyombo vinavyo behave kwamba bila kufuata maadili wana Kutimiza yale malengo yao ambayo ina mitazamo ya kipropaganda zaidi.
Ya, unajua Abu, Dr. Magufuli uhai wake alikuwa ni chanzo kikubwa cha habari. Vyombo vimeweza kuwapa habari wananchi kupitia kwake. Kitu gani unafikiri kinakukumbusha ambacho ni cha mfano kwako katika mahusiano yake na vyombo vya habari?
Dr. Magufuli rais, toka wakati alipokuwa waziri kabla hajakuwa rais, uchapaji kazi wake na mambo ambayo yalikuwa yanafanyika ndani ya wizara alizokuwa anaongoza mbili ya ujenzi na akaenda ardhi, alafu akarudi katika wizara ya ujenzi ambazo ameziongoza kwa mafanikio makubwa. Kama spidi ilikuwa unaweza kusema alikuwa anaongoza kwa spidi ya kilomita labda 1000 hivi kwa saa. Alikuwa anahakikisha kwamba vyombo vya habari vipo ili wananchi waone kile kinachoendelea. Na habari au vyombo vya habari si lazima labda vije vingi kwa wakati mmoja au vije chombo kimoja kinatumika kupeleka ile habari. Na ndio maana unaona katika mikutano yake ilikuwa lazima moja kwa moja yuko live, hamna kuedit au kwamba haya wewe mwananchi unasema nini, na chombo cha habari kipo kina ripoti pale moja kwa moja live. Kwa hiyo yule anaweza akazungumza chochote pale, lakini alikuwa radhi kwa ile kwamba bwana, wananchi wanataka kupata habari, wanataka kusikia na kujua tatizo hapa ni nini. Kama ni msaidizi wangu ambaye wewe ni mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au nani, unasikia. Kwa hiyo huu uzembe huu ambao uko ndani ya serikali yangu, wananchi wausikie, na anaushughulikia pale pale.
Yupo mubashara kabisa.
Kwa hiyo kwa mtazamo huo alikuwa ni mtu ambaye anataka habari zitoke. Na kama nilivyosema hapo awali ni kwamba aliwaambia maafisa wa serikali ambao ni maafisa mawasiliano katika wizara, msikalie habari, toeni, zungumzeni. Unajua kulikuwa na urasimu, lakini yeye anasema toeni. Na urais una shughuli nyingi sana, alikuwa na mambo mengi sana ambayo alikuwa anayafanya. Kwa hiyo hakuweza kupata nafasi kama ambavyo tulikuwa tunategemea kwamba labda rais awe anakutana mara kwa mara na wanahabari. Tukumbuke kwamba marehemu Mzee Mkapa alikutana mara chache tu na wanahabari. Yeye katika kipindi chake cha kwanza cha miaka 5 alifanya mkutano na wanahabari mkubwa sana pale Ikulu, na muda mwingi alikuwa anajishughulisha na kutatua matatizo ya wananchi, lakini taarifa hizo zinatufikia. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anajua umuhimu wa vyombo vya habari, na nadhani katika kipindi hiki cha uongozi wake vyombo vingi vya mitandao ya kijamii, television na radio na blog zimesajiliwa kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa idadi kubwa kuliko katika tawala zilizopita. Ina maana kwamba alikuwa anatoa ruhusa zaidi kwamba watu wazungumze. Hayo unaweza kuzungumza kwamba useme nini. Kuna watu wengine anataka aachiwe tu uzungumze kama unavyotaka, lakini haiwezekani. Na yeye alikuwa nguzo yake ni uzalendo. Tutumize uzalendo kwanza. Ukienda katika nchi zetu, nchi zilizoendelea, huwezi ukazungumza vitu bila kuwa na uhakika navyo. Sidhani kama vyombo vyetu huku sisi wangeweza kueleza kwa kiwango uvumi kuhusu afya mpaka ya kiongozi wao mataifa makubwa kwa kiwango ambacho wao wamesema kuhusu kiongozi wetu, alafu wale wakakaa kimya. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu ambaye anajua umuhimu wa vyombo vya habari, umuhimu wa habari ni nini. Nimewahi kusafiri naye akiwa waziri wakati ule, hawezi kufanya kitu mpaka chombo cha habari kiwepo. Kuna wakati siku moja, wakati daraja la Ruvu pale lilikatika, ambayo ndio njia kubwa ya kuingia Dar es Salaam, alishinda kule, alikaa siku mbili, lakini na vyombo vya habari kwamba bwana tufanyeni hapa, tunakaa na watu lazima wajue hii. Baada ya siku mbili mambo yamekaa mazuri, akarudi. Alikuwa site, alikuwa ni mpiganaji haswa, a real fighter.
Yeah, Dr. Abu.
Niongezee hapo kwanza kabla hujaniuliza swali. Ni sahihi kabisa analosema Abu, ni kwamba uzalendo aliuweka mbele. Yaani alikuwa hyper mzalendo.
Patriotic. Sasa mtu yoyote au chombo chochote cha habari kikija kama kinazungumza tofauti na uzalendo wake, alikuwa hicho kitu kinamkasirisha sana. Alikuwa sio kama anaogopa vyombo vya habari, lakini anachokuwa hakipendi ni kwamba mwandishi wa habari unanunuliwa. Mwenyewe alikuwa anasema wakati mwingine taarifa za kununuliwa. Unaandika kitu ambacho kina ukweli unaonekana, daraja hili hapa linaonekana, alafu wewe una kama kasuku unakuja kuandika kitu ambacho kimesomwa na mwanasiasa, yani tofauti na ule ukweli ulivyo. Kwa sababu ya ile kununuliwa kwako, huwezi hata wewe mwenyewe kutumia akili yako ukaargue kwamba hichi kitu kina rangi hii ya blue. Wewe umeambiwa nyeupe, utasema hata ukaona pale rangi ya blue. Kwa hiyo huo uandishi wa aina hiyo alikuwa haupendi. Na ndio maana wakati mwingine alikuwa akikasirika, kwa sababu alikuwa anataka kuona na waandishi nao na vyombo vya habari wako nao ni wazalendo, patriotic. Wanachoandika kitu wajali nchi yao, kwa sababu hicho yeye ndicho kwa kinamuuma sana, uzalendo wa nchi. Hakukubali hata siku moja, hata kitabia ukimwangalia, kunyenyekea watu, kunyenyekea wageni, kunyenyekea mataifa, hukumuona hata siku moja hakufanya hicho kitu. Na hakupenda kuona kwamba Tanzania watu inakuwa dhalili. Kwa hiyo hata ule uandishi ambao unaonyesha dalili za udhalili, za kununuliwa au unyenyekevu kwa watu, hakupenda kuona.
Za unyonge.
Kwa hiyo alikuwa mkali kwa sababu hiyo.
Na kwa hakika alikuwa katika utawala wake ametoa nafasi kwa waandishi katika serikali yake. Wamechaguliwa, wako wakuu wa wilaya, wako madasi hawa, wakurugenzi wa halmashauri, katibu mkuu ambaye ni mwanahabari wa Wizara ya Habari na wengine wengi ambao wako katika sehemu mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba waandishi ni watu wa namna gani, ni watu ambao wanaweza wakachangia katika fikra na mtazamo wake wa kuiletea maendeleo nchi.
Ya, kitu kimoja ambacho tubebe katika vyombo tunaweza kukubali na kukumbuka, nafikiri alikuwa ni miongoni mwa viongozi wachache sana waliowapa nguvu wa Tanzania kwa kuambia kwamba Tanzania si nchi masikini, na hii ilishtusha dunia wakati ule, na huenda Watanzania wengi halikuwa hawajui kwamba wao ni matajiri, lakini kutokana na kauli yake alionyesha Tanzania kwamba ni matajiri. Katika vyombo nafikiri vilikuwa tunafaidika na hiyo, na jinsi gani unahisi kwamba sasa hivi hii fikra na msimamo kwamba Tanzania sio nchi masikini, wananchi wataivalia njuga na kuiendeleza?
Nadhani si wa Tanzania tu peke yake, alikuwa anaionyesha Afrika kwamba sisi sio wanyonge, tuna mali, tunazo hizi. Vipi hao wanaokuja nje? Kwa sababu watu Afrika ina mali, watu wakubwa wale wanaangalia kule jinsi gani tuendelee kuwa wanyonge kiuchumi. Na ndio maana akabadilisha ile mikataba. Kama mtakumbuka mikataba ambayo iliingia ya madini ili yumba yumba, akaibadilisha ile, na mirahaba ikaanza serikali sasa kupata vitu vingi vilikuwa vimekwenda kidogo ndivyo sivyo, tulionekana kama kupigwa pale. Na ni kiongozi alionyesha mfano mkubwa kwamba si lazima usafiri kwenda nje kwa ajili ya kuleta maendeleo. Hajawahi, alisafiri mara mbili tu katika miaka yake mitano ya kwanza kwenda nje, na akawa anazungumza vitu ambavyo kwamba bwana, kule kuna mabalozi, waziri wa mambo ya nchi za nje yupo, mimi nina mambo mengi ya kusimamia, nenda kule kapeleke sera, vitu ambavyo Afrika ndio inataka ili tusonge mbele, tuna rasilimali hapa. Akawa anaziangalia zile. Alikuwa ni mtu mwenye kuthubutu. Sisi kama wanahabari ambao tulikuwa tunaripoti, tunajua tunaripoti vitu ambavyo vilionekana kwamba haviwezekani. Angalia huyu mtu ndani ya miaka mitano mambo aliyofanya. Ilichukua miaka mingi sana serikali, makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhamia Dodoma toka enzi za Mwalimu. Lakini huyu mtu akasema katika miaka mitano hii yale aliyoahidi katika ilani yake ya uchaguzi, serikali imehamia Dodoma na Ikulu inajengwa kwa kiwango kikubwa katika namna ambayo ilikuwa inaonekana kama ndoto.
Na akabana matumizi kwa kiwango kikubwa. Kulikuwa na matumizi ya hovyo sana kwa hakika ndani ya serikali, na alibana matumizi na anatoa nafasi kwamba ripotini kwamba tumebana matumizi, hamna safari za ovyo. Kuna shirika moja la ndege nisingependa kulisema, lilikuwa linaleta ndege mara mbili kwa siku pale Dar es Salaam, na ukiangalia daraja la kwanza na lile daraja la juu lile ni maafisa tu wa serikali, watu wanakwenda kufanya board meeting nje ya nchi kule.
Dubai.
Wapi? Sasa hiki chuma kikazuia haya mambo yote, na zile pesa tumeona infrastructure ambayo inaendelea. Kesho kutwa kuna treni kule ambayo itakwenda mpaka Morogoro. Hizo ndio ndoto hata wazee wetu waasisi wa taifa hili walikuwa wanaitaka. Ukiangalia magorofa haya ya hapa, marehemu Mzee Karume yeye alikuwa sio kwamba bwana kwenda kuomba misaada, bwana vipi, shika kamba huko tujenge gorofa twende mbele, hii bla bla mchakato, acha. Ndicho kitu alichokuwa anakifanya Rais Magufuli. Kwa hiyo ni mfano mkubwa sana kwa viongozi barani Afrika, na sisi tulipata nafasi ya kuripoti, alitupa nafasi kuyaonyesha kwa walimwengu nini fikra, mtazamo wake kuhusiana na maendeleo ya nchi.
Abu
Kuna tofauti kubwa sana katika historia ya uongozi wa Tanzania. Najua mimi mpaka na umri wa miaka na karibia 50, siku zote kwenye akili yangu nasema Tanzania maskini, kwa sababu ya taarifa zilikuwa zinatolewa, taarifa ambazo zilikuwa hatuzijui. Ni awamu ya 5 ndio uwazi umetoka kwamba Tanzania ina utajiri wa kiasi gani. Sasa wewe jiulize kipindi chote hizo, kwa nini hizi habari zilikuwa siri? Halafu ukamweka marehemu Magufuli kwamba ni mtu mmoja ambaye haipendi nchi au akisababisha matatizo ya nchi. Haiwezekani. Mtu aliyeweka wazi Tanzania, Watanzania wakajijua na waweza kujiamini, ni awamu ya 5 serikali ya marehemu Magufuli. Tumejua tuna madini ya kiasi gani, yako wapi, kiasi gani tukiuza tutapata shilingi ngapi, pamoja na kusaidia masoko kuyaweka ndani. Halafu mtu huyu awe mzuri kwenye uchumi, hawezi kuwa mbaya kwenye vyombo vya habari, kwamba anachukia waandishi wa habari. Hicho kitu haiwezekani. Uwazi na kama alivyosema Abubakar, uthubutu ni Magufuli peke yake aliweza kuthubutu kuweka wazi hizi takwimu za uchumi wa Tanzania, ni peke yake. Zilikuwa mwanzo hazijulikani. Kwa hiyo kaiweka nchi wazi. Au waandishi sasa hivi wana kiburi cha kuandika kwa sababu ni kutokana na Magufuli kwamba ameweka wazi, kila kitu kinajulikana. Kwa hiyo sisi sote sasa hivi tunajua uwezo wa uchumi wa Tanzania ukoje, na amethubutu kuweza kulingania maslahi ya Watanzania katika hali ngumu kabisa, kuzungumza na watu wa makampuni makubwa ambayo kwa miaka na miaka toka ukoloni walikuwa wanasumbua uchumi wa Tanzania. Kaweza, hakufikia 100%, lakini asilimia aliyofika imeweza kubadilisha maisha ya watu katika jamii. Mikoani huko watu wanajenga, wanatajirika sasa hivi. Watu wamekuwa mabilionia katika hiki kipindi cha mwisho, na wapo wa Tanzania.
mpaka Masai kawa bilionea.
Hichi mpaka Masai sasa. Sasa awe mzuri kwenye uchumi kusaidia watu kama hivyo wa machinga na hao matajiri wengine, aweze kuwa mbaya kwa vyombo vya habari. Hicho kitu hakiwezekani. Akichukia vyombo vya habari kwa sababu walikuwa si wazalendo. Ule uandishi wao ulikuwa si wa ule ambao anakwenda na kasi yake yeye, kwamba kuwaelekeza watu wajue nini walichokuwa nacho, wawainue, wasaidie watu. Wao wanazidi kuwavunja moyo watu. Na hicho ndio alichokuwa anakitukia yeye.
Dr. Pombe Magufuli, kama utaweka na nafasi za uzalendo, unaweza kusema kwamba alikuwa mzalendo namba moja. Mzalendo ambaye ameweza kuondoa rushwa, mzalendo ambaye ameweza kuzifanya mali za Tanzania zitumike kwa faida ya Watanzania. Kwa mfano, alipokuja kuchukua hatua kwenye madini, kuna baadhi ya viongozi hasa wa vyama vya upinzani walimlani na wakambishia kwamba Tanzania itapata matatizo na kushtakiwa. Vyombo vyetu, kuna vyombo viliandika vika support vitu hivyo kwamba sio hatua nzuri, na kuna waandishi waliandika kwamba ile ilikuwa ni hatua nzuri. Nini maoni yako Abu?
Hiyo peke yake ulivyozungumza Mitawi kwamba kulikuwa na vyombo vya habari vilisapoti, vyombo vingine vikawa havikusapoti.
Alijaribu kutoa nafasi kwa watu wenye mitazamo tofauti waelezee kile anachokifanya katika mitandao ya kijamii sasa hivi na hata katika television. Kuna moja ya hotuba zake anasema kwamba Watanzania, nimeamua kujitolea maisha yangu kwa ajili ya Watanzania na mtanikumbuka ima kwa mazuri au kwa mabaya, lakini najua mtanikumbuka kwa mazuri. Ukikaa nyuma sasa hivi ukageuka nyuma kuangalia alichokifanya katika kipindi hiki kifupi, mimi nasema ni miaka 5 na ushee hivi toka ingie madarakani, amefanya mambo makubwa. Maendeleo ili yaje, ni lazima kuwe na infrastructure lazima ziwepo, miundombinu ambayo yeye mtazamo wake ilikuwa kwamba tunaimarisha miundombinu italeta maendeleo ya wananchi. Sasa fikra na mitazamo yako inaweza kuwa watu wanaipokea kwa namna nyingine tofauti, lakini hiyo sio kikwazo, akikuwa kikwazo chake yeye kwake yeye kuweza kuendelea na yale ambayo alikuwa anayatizamia. Nitatoa mfano mmoja, reli ya kwenda mikoa ya kaskazini, kule mikoa ya Kilimanjaro, Tanga, na sasa reli kwenda Arusha ilikufa katika kipindi cha miaka 30, kulikuwa hakuna reli. Bidhaa zinakwenda kwa kutumia magari, kwa hiyo mpaka mzigo ukifika kule gharama inakuwa ni kubwa sana. Lakini marehemu Dr. Magufuli akafufua, aliahidi katika ilani yake, reli ile ikafufuliwa. Kuna watu ambao walizaliwa kule Arusha walikuwa hawajawahi kuona treni, ikaenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa nia yake ni kuona maendeleo yanawafikia, anavunja mikataba ile, tuvunje mkataba huu kwa maslahi ya wananchi. Kwa hiyo na watu walikuwa wanaripoti kwamba hii hapana, lakini wenye kujua maana hasa halisi, wale wenye uzalendo ambao yeye alikuwa anasema lazima tuwe wazalendo, waliripoti.
Dr. Abu?
Tuendeleze swala hili hili, ni kwamba alikuwa anataka kuona uandishi wa habari ambao unajali zaidi uzalendo, ambao unakwenda sambamba na ile mitazamo yake. Yeye alikuwa anajiamini na uthubutu kwamba hakuwa na roho mbaya na Watanzania. Lakini kwa nini waandishi au vyombo vya habari vimwangalie yeye kwa jicho jingine la ubaya, kwamba okay, wanaruhusiwa kufanya kuleta hoja, criticism na kila kitu, lakini sasa zibase kwenye ukweli, na hicho kitu walikuwa hawakufanya. Wanaandika criticism kwa ile mitazamo ya haraka haraka kijuu kufuata wanasiasa, lakini hawakwenda kufanya research deep wakaona ile hali halisi ilivyo. Kwa hiyo alikuwa hakupenda sana hicho kitu.
Na sidhani kama kuna mtawala yote angeweza kupenda. Tujikumbushe yule Assange wa ile WikiLeaks ambaye alipata akawa anatoa taarifa za ndani za mataifa makubwa makubwa. Wale walimshughulikia wakamshtaki, pamoja na kwamba yale alikuwa anasema yalikuwa ni sahihi, lakini wakamwambia kwa nini unatoa siri za zetu bila kupata uhakika kwanza kutoka kwetu.
Ni kesi ya jinai.
Yeah, hata yule wa Saudi Arabia ambaye aliuawa kikatili
Khashoggi.
Khashoggi.
Uturuki, Khashoggi. Ilikuwa hivyo. Unajua mataifa yalivyo na sheria na hamasa ni tofauti. Watazamaji wetu, tungependa kushirikiana na nyinyi kwa mawazo yenu katika kipindi tunachoendelea kwa namba 0777. Hii ni Zantel ya zamani 47 88 97. Napenda kurudia hiyo ni 0777 77 88 97. Tupate breki kwanza, mapumziko kabla hatujaendelea.
Wito wangu kwa wananchi wote wa Zanzibar pamoja na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kushirikiana na kushikamana ili kuyaenzi, kuyalinda na kuyatetea na kuyadumisha mapinduzi matukufu ya mwaka 1964.
Tumepokea message ya mwanzo kabisa, taarifa ambayo imetoka kwa Tanzania mwenzetu ambaye anasema Watanzania tunasikitishwa na msiba wa shujaa John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania. Ni masikitiko makubwa sana na kweli kweli mmeguswa msiba huu, isi wetu tumwombee Rais Dr. Pombe Magufuli ambaye sasa ni marehemu. Hii ni message ya mwanzo kabisa.
Kwa hakika taifa linabubujikwa na machozi. Wananchi hao wanachokieleza hapo ndio kile haswa ambacho kinadhihirisha kwamba ni pigo kiasi gani ambalo nchi sasa hivi taifa limepata. Ni kipindi kigumu sana, kipindi kigumu, na mioyo inabubujikwa na machozi, unaweza kusema pia machozi haswa ya damu. Wakati nilikuwa nazungumza na moja jamaa mmoja, taxi driver, nilikuwa nazungumza naye kijana, anasema bwana, tumepata hasara sana. Huyu rais hapa Zanzibar sisi amesababisha barabara ya kwenda, amenitajia jina sijui wapi huko mashamba huko, kilomita 50 zimejengwa, ambayo ilionekana kama ndoto, na sehemu nyingine kule imejengwa, na ile kasi yake ile ikapenya pia katika damu ya viongozi chipukizi ambao nao wamekwenda kwa kasi hiyo. Kwa mfano Rais Dr. Hussein Mwinyi ambaye kasi yake, ambaye amefanya kazi chini ya Dr. Magufuli. Kwa hiyo ile kasi ya maendeleo alikuwa anaiona imepenya katika damu yake na kasi inaonekana sasa hivi Zanzibar. Kwa hiyo mwananchi kilio chake huyu ndio kilio cha nchi nzima kwa hakika.
Ni sahihi kabisa. Hata ukizama historia ya marehemu utaona kwamba kwanza ni muumini wa aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa hili la Tanzania, ambaye siku zote alikuwa ameweka mbele umuhimu wa umoja wa Tanzania, uzalendo, na mara nyingi sana alikuwa anazungumzia swala kwamba matatizo ya Tanzania waweze kuyatatua wenyewe wa Tanzania kwa kutumia rasilimali au maamuzi ambayo yanatokana ndani, homegrown solutions. Sasa hichi ni kitu kizuri sana, imeijengea Tanzania heshima kubwa sana. Hata wazungu hawakupendelea kitu kama hichi, au tuseme mabeberu hawakupendelea kitu kama hichi, kwamba leo taifa la Afrika linakuja linasimama na lugha kama hii kwamba litatatua matatizo yake. Hichi kitu hawajazoea. Na kimoja ambacho kinawaudhi wao, wanachotaka ni kwamba tuwe dhalili mbele yao, tuwanyenyekee, watukopeshe kila siku na mariba makubwa makubwa, kitu ambacho wao kinawapa faida, lakini sisi kinaumiza sana, hata watu wa chini. Kwa hiyo vile anaposema kwamba mimi ni kiongozi wa watu wa wanyonge, ni moja njia hiyo kwamba asiwe na tabia ya kuchukua mikopo kutoka nje alafu kuwabebesha mzigo wanyonge, lakini vile vile kuwasaidia wanyonge kwa kutumia rasilimali za ndani.
Wananchi.
Hicho kitu amefanya na amefanikiwa.
Ya, unanikumbusha, unajua nilikuwa nafuatilia taarifa za Dr. Magufuli kupitia kwa Profesa Lumumba. Unajua Lumumba alikuja na taa moja aliita Magufulification of Africa. Kwa kumtumia Magufuli alikuwa anaona kwamba msimamo wake unaweza kuikomboa Afrika nzima kwa mawazo ya kuweza kuleta maendeleo ya hasa ya uchumi. Na Lumumba alichokisema kwamba pamoja na mambo yote, historia bado inaathiri nchi zetu. Ukoloni bado uko kwenye vichwa vya baadhi ya wanasiasa. Unajua kuna wanasiasa mamboleo hawa bado wanatetea yale mawazo yaliokuwa ya kikoloni bado.
Tofauti na mtu kama Dr. Pombe Magufuli ambaye yeye alikuwa moja kwa moja ameondoa fikra za kikoloni zilizokuwa zinatukandamiza. Abu, unafikiri maoni yako ni vipi? Unajua hii vile iko kwenye mitandao, kwenye vyombo vyetu vya habari.
Sahihi kabisa. Ukimwangalia kama alivyosema Dr. Magufuli alikuwa ni mwana Afrika kwa mtazamo wangu halisi, ukimwangalia haswa katika masuala ya kiuchumi, maendeleo ya watu, ili watu waendelee kwanza lazima wenyewe wawe huru, waweze kujitambua. Nikimwangalia yeye namfananisha, ukimwangalia Mwalimu, ukimwangalia marehemu Mzee Karume. Mzee Karume alikwenda akaona kwamba kuna television nje ya nchi katika moja ya ziara zake nadhani, akasema hiki kitu na sisi tunaweza kuwa nacho kwa kutumia pesa zetu sisi wenyewe za ndani, kwa nini tusiwe nayo? Ikawa Zanzibar ndio nchi ya kwanza barani Afrika kuwa na television ya rangi hapa tulipo jengo hili. Ingawaje yeye mwenyewe hakuwahi kuona, lakini ni mtu ambaye alikuwa anasema maendeleo kwanza, watu jenga majumba watu wakae hapa, hamna mambo ya kusema hiki, tumeshakubaliana twende. Ndicho ambacho marehemu Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Magufuli alikuwa, bwana, tumeshakubaliana. Na hiyo ni tabia yake toka alipokuwa katika wizarani kule. Sheria inasema hivi, tumeshakubaliana hivi, twende. Unaangalia kwamba bwana, yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika ni changamoto kubwa sana kwa uongozi ambao unakuja kuhakikisha ile kasi na yale mambo ambayo kwa hakika ni maendeleo makubwa kwa nchi yakikamilika. Ukiangalia kwa mfano lile bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme, ilikuwa watu, jumuiya huko ya kimataifa inasema bwana, hapana, haiwezekani kwa sababu pale sijui kuna mambo ya mazingira na nini, kwamba ikijengwa itaharibu, hii ni rasilimali sijui ya urithi wa dunia, kwa hiyo itaharibu.
Haiwezekani.
Akasema tunahitaji umeme kwa ajili ya maendeleo yetu sisi, tutajenga. Au wanaotuzuia hapana,
Yeah.
tutapitisha barabara kule Serengeti. Alikuwa anaangalia wananchi kwanza wafaidike kwanza, tutabaki tu kusema kwamba bwana, hii ni hifadhi, ni urithi wa dunia, lakini sisi tunapata shida. Umeme ule ukikamilika, faida yake ni kubwa sana, na alisema mtanikumbuka. Nadhani kwa, sio nadhani, kwa hakika tutamkumbuka.
Na hii hatua aliochukua hii na kuitilia mkazo, na alijaribu kuilisha kwa wanasiasa wenziwe, lakini amefeli kwenye upinzani. Upinzani bado kulikuwa watu wale pessimist, wanasema sinizi Waafrika bwana watafanya nini? Waafrika, ushaelewa ile attitude mbaya sana. Ile ndio inatufanya tubaki siku zote chini ya unyenyekevu wa wale mabeberu, kwa sababu sisi wenyewe hatuna ile confidence kusema kwamba hichi tunaweza. Hicho ulichozungumza ni kitu cha maana sana. Magufuli kwa kiasi fulani amefanikiwa kuwaamsha Watanzania kwamba kuna baadhi ya vitu tunaweza kufanya wenyewe, na alitaka kuona hivyo umati mkubwa wa Tanzania wanafikiri hivyo, wanafikiri kwa njia hiyo, na hakufanikiwa, lakini alipata upinzani mkubwa kwa sababu bado wale watu pessimist walikuwapo, hawaamini kwamba wao, ndio maana hata wakati wanafanya that's a point.
Watu wanaokata tamaa.
Lakini sasa ukitizama history ya siasa za hizi nchi za Kiafrika kutoka huko nyuma, ikiwemo Zanzibar, hivi vyama vingi vya siasa misingi yake inakuwa ni misaada ya matajiri. Kuna baadhi ya matajiri wana interest zao katika eneo fulani, wanapeleka misaada na pesa. Na mifano tumeona Angola, tumeona Mozambiki, kina Savimbi, kina nani wamefanya. Hata hapa Zanzibar ilikuwa hapo hawa ZPP ilikuwa ni comprador wa Sultan. Sasa utakuta hivi vyama vingine vitampa tabu kwa sababu tayari wao ni walikuwa wadau wa wale matajiri, matajiri wa madini, watajiri wa mambo haya tena ya uchumi wa aina ule gesi au mafuta. Kwa hiyo wataisumbua Tanzania. Kwa hiyo sisi tumekuwa na msiba mkubwa kumpoteza kwa mtu, kwa sababu sijui kama atatokea mtu kama Magufuli kuweza kuwa na uthubutu kusimama dhidi ya hawa mabeberu. Mabeberu wana nguvu, na bado kwamba kuna watu wa aina ile pessimist ndani ya nchi yetu kwamba wanaingia wanasiasa ambao Hawaamini kwamba wenyewe wanaweza kujitawala, wanaweza kujiendesha. Huu ni mzigo utakuwa mkubwa sana kwa nchi yetu.
Na nilikuwa nataka kuzungumzia hapo kwamba Rais Magufuli alikuwa sio mtu ambaye anawaangalia labda yani mawazo na fikra zile za watu wa upande wa pili, upande wa upinzani kwamba ni vitu havifai. Moja ya mambo ambayo ameyachukua na kuyatekeleza zilikuwa pia aliangalia wakati anaingia madarakani kwa mara ya kwanza zile sera na ilani ya uchaguzi ya upande wa upinzani, ilani ambayo ilikuwa inasema tutafufua shirika la ndege, tutahamia Dodoma kama mnakumbuka.
Ndege.
Akaona kwamba hivi ni vitu vya msingi sana kwa maendeleo ya nchi, ndivyo yeye akavitekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo hata vilikuwa havipo katika ilani ya chama chake, lakini viko katika ilani, akavichukua na amevitekeleza, na watu wanajua na dunia inajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaangalia kule, anawasikiliza bila labda kuambia bwana, hiyo uliosema ni sawa hivi na hivi, lakini anachukua, anajua hili ni muhimu kwa maendeleo ya nchi. Ndio ya mambo ambayo yamefanyika.
Kabla hatujaendelea, nafikiri turudi tena kwa watazamaji wetu. Kuna mmoja hapa amesema, hakika ni msiba mzito kwa Watanzania, naipa pole familia yake, hasa mke wake Mama Janet Magufuli na watoto wake. Tunawaombea, tunamwomba Mwenyezi Mungu awe mwenye mwingi wa rehma, aipumzishe roho ya marehemu Dr. Pombe Magufuli mahali pema peponi. Amina. Na Watanzania tuwe na subra katika kipindi hiki kigumu, na tumuombe Mungu ampe uvumilivu na moyo.
Amen.
Amin.
Amin. Marehemu Dr. Pombe Magufuli unaweza ukamwangalia kama binadamu wa kawaida. Mikutano yake ya hadhara alikuwa ni mtu ambaye saa nyingine ni mtu wa utani ambaye inakupa taswira kwamba ni mtu naye ni binadamu.
Sawa.
Alikuwa si mtu wa kujikweza na kujikwaza zaidi. Alikuwa tumemwona hata mavazi yake ukiangalia, yani alikuwa kwamba bwana, mimi kazi yangu kuchapa kazi. Ni mtu atakaa atazungumza kwenye mikutano ile, anamuita mtu wa mahindi, mlete hapa, anakula mahindi. Tunaona rais wa nchi anakula hindi, anasimama leta hindi, anapewa zawadi ya jogoo na akamtania yule akamwambia, wewe kama utakuwa hivi uende nyumbani kule, kwa nyinyi wewe ni mtani wangu, nitakupa mama yangu.
Yeah.
Yani utani anazungumza, yani anashuka anamfanya mwananchi kwamba huyu rais kumbe anaweza kazungumza hivi, ni mwenzangu, ni ndugu yetu.
Yeah, sana.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa wale ambao walipata nafasi ya kukaa naye karibu, ni mtu wa alikuwa anajishusha hivi, na mtazamo wake siku zote, vipi Watanzania watanasuka kutoka katika hali hii duni ya maisha.
Yeah, na unajua na kingine mfano ameonyesha ni mkubwa sana kwamba yeye alikuwa anaumwa, lakini kwa mawazo ya watu wengine, rais akiumwa ni lazima atibiwe nchi za nje. Mara nyingi inakuwa hivyo, lakini kumbe yeye maskini alibaki nchini na akatibiwa kwenye kitengo maalum na akenda kwenye hospitali ambayo si ya juu sana, kinyume cha wale waliosema kwamba yuko Apollo, yuko Nairobi. Hakuwa huko. Kwa hiyo wakati wote alikuwa hapa, na yeye ni mtu ambaye ningesema tu nipelekeni nje.
Na ilikuwa ni tabia yake toka zamani, tabia yake, hata check up yake yeye alikuwa anaenda anafanya Muhimbili. Hakuwahi kwenda nje kwenda kwenye check up au kuangalia afya yake ambayo kikatiba rais na viongozi wakubwa wanatakiwa waende huko katika nchi zilizoendelea. Aliamini kwamba bwana, wataalamu hapa hapa na sisi tuimarishe hospitali zetu ili tutibiwe hapa hapa, kama wale kule wanaweza, kwa nini sisi tushindwe? Kwa hiyo hakuwa na tabia ile ya kwenda nje kukimbilia.
Unajua wanasiasa ni binadamu ambao wana tabia, kila mmoja ana tabia yake. Kuna motisha au drives zinamfanya mtu aingie kwenye siasa.
Ziko tofauti, ziko kama nne hivi. Kuna mtu anaingia kwenye siasa kwa matarajio ya kuwa na mlaka mzuri na watu. Yeye aingie kuna mabaraza, akutane na watu, asalimiane na watu. Wao watu pengine wanaweza kuwa matajiri, wana pesa au wana uwezo wa kielimu, lakini wanaingia kwenye siasa kwa swala hilo tu kwamba awe na mlaka mzuri na watu, mambo yake yawe rahisi, anamjua yule, anamjua yule. Wengine wanaingia kwenye siasa wanataka ulwa, aonekane yeye mtu tofauti na wengine, very powerful. Ulwa, power.
Yeah.
Hawa wanakuwa kitu cha msingi katika maisha yao ni ulwa na anasa. Wanaingia kwenye siasa hii.
Kwa binafsi zaidi, maslahi,
Wengine wanaingia kutatua matatizo ya uchumi wao na familia zao. Lakini kundi muhimu la mwisho ambao ni wachache sana ni watu ambao wanataka maendeleo. Anaingia kwa maana ya maendeleo. Na ndio maana Magufuli hata katika lugha yake ukamsikia kwamba mimi najitoa muhanga. Kwa sababu alikuwa anajua hatari ya kile anachokifanya. Anajua ile hatari kwamba nikizungumza maendeleo maana yake nini kwa mabeberu, maana yake nini kwa alikuwa anajua. Kwa sababu alikuwa tayari anahisi naingia kwenye vita. Na amekubali kutoa muhanga kuingia kwenye vita kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo viongozi kama hawa ni wachache sana duniani. Na ndio maana wengi walikuwa wanamshangaa. Na wengi walikuwa wanahofia kwamba atapata matatizo. Na yeye mwenyewe alikuwa anajua. Lakini bado alisema mimi naingia kwenye siasa, mimi nagombania urais kuleta maendeleo ya nchi hii. Na tumeona tofauti ndani ya miaka 4 kufanya mambo aliyofanya haijapata kutokea Tanzania. Haijapata kutokea. Na katumia rasilimali za ndani, hakwenda nje.
Turudi tena kwa watazamaji wetu. Kuna mmoja hapa anasema hakika tumeguswa sana na msiba wa hayati John Pombe Magufuli. Hakika ni jemadari wa kukumbukwa daima katika Afrika. Sio Tanzania tu, katika Afrika.
Afrika.
Lakini nafikiri wewe itakuwa duniani. Unajua sasa hivi ukichukua nini Abu, wanasiasa wengi wa kudakia dakia hawa. Wao hawajali itikadi, wanatumia sana kitu ambacho tunakiita popularism, yani kutaka kuonekana, umaarufu, ili ajenge umaarufu achaguliwe, lakini bila ya kuwa na itikadi yoyote, bila kuwa na msimamo wa nchi.
umaarufu.
Hawa ni wengi sana katika upinzani.
Ndo hao wanapenda ulwa na ndo hao.
Yeah. Yeah.
Afrika ina jambo kubwa sana la kujifundisha, na sisi nadhani wakati ambapo taifa hili tukiwa katika janga, msiba mkubwa kama huu, ulizungumza kitu cha kwanza, tutulie, kuwa wamoja, tuweke mbele maslahi ya nchi kama alivyokuwa anayaweka Rais Magufuli. Rais Magufuli hakuwahi kusafiri nje. Nani ambaye hataki kusafiri? Na alikuwa na uwezo wa kusafiri, kuzunguka, kwenda mikutano mikubwa, kuzungumza, lakini alikuwa anatuma wasaidizi wake. Zile pesa ili zibaki, zijenge mabarabara. Leo hii haijawahi kutokea, kila mkoa, kila halmashauri kuna masoko ya kiwango cha juu, kuna stendi za mabasi za kiwango cha juu kabisa. Haijawahi kutokea. Ni kwamba watu walikuwa hawajakutegemea, wameshazoea kufanya biashara katika masoko, mvua ikinyesha basi unanyeshewa pale na mboga. Lakini ameweka kwamba maendeleo ndio haya, kitu ambacho kama kilifanyika labda China, ndicho hicho ambacho alikuwa amekifanya. Sasa sisi lazima tujifunze na kuangalia haswa viongozi ambao wako madarakani. Yeye alikuwa anaonyesha dira, wajifunze na watu ambao watapata nafasi waangalie kumuenzi Rais Magufuli kwa kusimamia kwa dhati. Labda kwa Waislamu anasema kwa lillahi, kwa jihadi, kwamba bwana anasimamia haya maendeleo. Tumekubaliana hapa barabara lazima ijengwe. Barabara hizi zinazojengwa sio mali ya Magufuli, kashaondoka yule pale. Wengine walikuwa wanazungumzia kwamba kujengwa uwanja wa ndege kule Chato. Wanasema bwana hii itakuwa sawa sawa na Gbadolite ya kule. Gbadolite ilikuwa porini, kulikuwa hamna shughuli activity yote ya kiuchumi. Pale Chato kuna mbuga ile ya wanyama ilikuwepo, kuna shughuli nyingi pale za kiuchumi, na unatanua maendeleo, unapeleka kule maendeleo.
Kwa mfano uwanja wa ndege wala si kwamba utakuwa mali yake, zitateremka ndege nyingi pale za kuleta watalii kwenda katika mbuga ile, kuna vyuo vitakuwepo pale, maendeleo yale yatatanuka. Miji ambayo ilikuwa nyuma kimaendeleo lazima isukumwe mbele. Ile spirit ile inatakiwa iingie katika damu za viongozi wetu. Nafarijika sana kuona ile spirit imeingia kwa kiwango kikubwa sana katika damu ya Dr. Hussein Mwinyi, ambaye kasi yake ile ni supersonic naye katika maendeleo.
Dr. Abu, tunaingia ukingoni sasa, lakini tumpe fursa Mtanzania mmoja ambaye ametuma message kabla hatujamaliza. Watanzania tujipe pole kwa msiba uliotokea kwa Dr. Pombe Magufuli, Rais wa Tanzania. Na sikitiko makubwa sana kwetu, watu wengi wameguswa na msiba huu. Lakini pamoja na hiyo, unajua tukiguswa na msiba, unajua kila binadamu ataonja maiti. Na kitu kizuri zaidi, akionja maiti mtu, waliobaki kuendeleza yale mazuri ambayo yalikuwa anafanya. Kuna wengi sasa hivi wanajiuliza, nani atachukua nafasi ya Dr. Pombe Magufuli na kuweza kutimiza yale ambayo alikuwa anaendeleza? Nani ataweza kupambana na marushwa yaliyokuwepo? Nani ataweza kupambana na mabeberu kutoka nje? Kwa kiasi fulani kuna watu wengine wanasema, wengine hawaamini, wanafikiri tu kwamba kuna mkono wa mtu katika kifo hichi. Sasa unafikiri Dokta, unawaambia vipi wananchi sasa hivi fursa kubwa na nafasi kubwa ipo kwa Mheshimiwa Samia kuwa rais, na atakuwa rais wa kwanza Tanzania mwanamke.
Samia. Mwanamke historia kutoka Zanzibar. Mi nahisi jambo la msingi la mwanzo kabisa ni kujenga utamaduni wa utulivu na usikivu kwa serikali. Mawazo ya Mheshimiwa marehemu Mheshimiwa Magufuli bado yapo, yanathaminiwa, na naamini kwamba ameshaweka katika maandiko au wasia fulani kwamba kitu gani angependelea kufanya. Lakini kuna kitu kimoja tunatakiwa kidogo tuwe waangalifu. Mheshimiwa marehemu Magufuli ametuonyesha njia. Hii njia ndio ya kuifuata. Ametupa mafunzo ya jinsi gani ya kuishi na wageni, jinsi gani ya kuwajua mabeberu, jinsi gani, mbinu gani wanatumia kuchukua mali zetu, jinsi gani Watanzania wa ndani wanavyoharibu siasa na uchumi wetu. Haya ni mafunzo makubwa sana. Kwa hiyo ningependa sana wananchi wa muenzi, na kumwenzi ni kukumbuka hichi ambacho alikionesha kwa wananchi. Kaonesha mambo mengi sana mwanzo ulikuwa hayajui. Tumeyataja mengi hapa. Ujanja unaofanywa na wafanya biashara, ujanja unaofanywa na biashara wa nje, vitu vingi anaonyesha, utapeli ndani ambao kwa watu tunawapigia kura, tunawaamini, watu wa aina gani, kawaonesha. Kwa hiyo wananchi wadumishe demokrasia, wawe na maono mizuri kujua nani kiongozi wao, wamtafute mtu kama Magufuli. Huu ndo ninahisi ni mawazo ambayo ni share na Watanzania wenzangu.
Dr. Liogo, nafikiri ungependa kuongea kidogo, lakini iwe sekunde chache tu
Ni kwa jamii yangu ya wanahabari. La kwanza, tuwe makini sasa hivi kuokoteza mambo kutoka katika mitandao na tutoe nguvu kubwa sana katika msiba huu. Tulipe taifa, tuliweke taifa kwamba sasa tuna msiba mkubwa wa kuondokewa na mpenzi wetu Dr. John Pombe Magufuli.
ya watazamaji wenzetu wa Tanzania na wananchi wengine. Huu ni msiba uliopata Tanzania, lakini vivyo msiba uliopata nchi nyingi duniani ikiwemo Uganda, Kenya na hata Uganda.
Zambia.
Amesema kwamba Dr. Magufuli ameweza kuboresha uchumi wa Afrika Mashariki. Najua kwamba kokote kule kizuri
Akidumu.
akidumu, na tuombe kwamba Mama Samia akipata fursa ya kuendesha Kuchukua gurudumu hili.
Sina wasiwasi naye.
Hatuna wasiwasi. Kafanya vizuri kwenye mkutano wa katiba, hakuyumba, na wakati huu wote akiwa makamu hakuyumba. Kwa hiyo sasa sio wanawake tu wakipewa wanaweza, lakini wanawake wakati wote wanaweza. Kwa hiyo ni mama zetu, na bila mwanamke hakuna maendeleo. Hata kwenye nyumba ambayo hakuna mwanamke ambaye mwelevu haiwezi kuendelea. Nadhani sasa Tanzania itapata mwanamke ambaye anaweza kuendesha nchi hii kwa mapenzi na
Kwa kasi ile ile.
kwa kasi, pengine kasi kubwa zaidi. Unajua hatupendi kwamba unachukua leo unakwenda spidi 100, kesho unakwenda spidi kidogo. Hapana, kwa kasi zaidi. Kwa wapenzi watazamaji pamoja nami, kwa niaba yangu, kwa niaba ya Dr. Abu na Abu Liongo, tuna furaha na kusema tu tunasikitika kwa kusema kwamba kipindi chetu kimefikia ukingoni, na hadi tutakapokutana tena, asanteni, karibuni.
Abu tena.